Bana, hii hapa ni video ambayo imesambaa sana siku ya leo kupitia Instagram na kila mmoja ni kama amepatwa na hali ya huzuni na hali ya huruma baada tu ya kuitazama hii hapa video. Unajua, moja kati ya sifa ambazo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna anazo, kuna kipindi ilikuwa akipostiwa tu kwa Instagram, ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anakubalika na kila mmoja. Kila mmoja alimpenda sana mtoto huyu jinsi alivyokuwa mtulivu, lakini kitu ambacho kilifanya Watanzania wengi sana wampende NJ ni kwamba alifanana sana na Diamond Platnumz. Yani ni kwamba ukimwona Diamond Platnumz ni kama umemwona mtoto wake huyu wa kiume ambaye alizaa na Tanasha Donna. Lakini kuna shauri mbalimbali ambazo Tanzania walikuwa wanamshauri Tanasha Donna kwamba fanya juu chini kuhusiana na huyu mtoto, kwa sababu unajua mara nyingi sana mtoto huyu huwa anashinda nyumbani kwa Tanasha Donna pale, na mara nyingi huwa anaachiwa house girl aweze kukaa naye kwa muda mrefu sana. Na hata ukitazama hizi hapa video kwa pembeni pale utamwona huyu dada wa kazi ambaye mara nyingi sana huwa anakaa na NJ, anakaa na Naseeb Junior na vitu kama hivyo. Na of course kama ambavyo unajua Tanasha Donna ni mtu ambaye anasafiri, ataenda South Africa, ataenda Nigeria, huku na huku. Hivyo mtoto huyu ni kama hapati muda mwingi sana wa kukaa na ndugu zake wa karibu na kukaa na mama yake. Hivyo kuna baadhi ya Watanzania kuna kipindi walimwomba sana Tanasha Donna kwamba mtoto huyu itabidi aweze kuja Tanzania hapa aweze kukaa na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu unajua nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz pale kuna ndugu wengi, hivyo mtoto huyu angechangamka sana na vitu kama hivyo. Lakini pia vitu ambavyo vilitupa wasiwasi na hofu kubwa sana ni baada ya kuona au kusikia mtoto huyu namna ambavyo alikuwa anaongea kwa shida. Yani of course ni mtu ambaye sio mwongeaji sana, na hii ikapelekea kwamba pengine amechelewa kuongea kwa sababu ni mtu ambaye hajichanganyi na watu wengi sana, na mara nyingi sana anakuwepo pale nyumbani kwao na vitu kama hivyo, ndio maana anakuwa anachelewa kuongea. Sasa kuna hii hapa video inamuonesha mtoto huyu akiwa beach akiwa na Tanasha Donna of course, na moja kwa moja kuna comments mbalimbali pale chini. Watu wengi wanasema Tanasha Donna mtoto huyu ni kama mpweke sana, hivyo mtafutie mtoto mwenzake ambaye atakuwa anacheza sana, kwa sababu mara nyingi sana sehemu ambazo anaenda huyu Tanasha Donna ni sehemu ambazo wanakuwa ni wakubwa tu, hivyo mtoto huyu hapati nafasi na ile mianya ya kukaa na watoto wenzie na vitu kama hivyo, na pengine ndio maana mtoto huyu amechelewa kuongea kwa sababu anashinda na watu wakubwa sana. Hivyo kuna shauri mbili hapa ambazo Watanzania wanamshauri Tanasha Donna. Ya kwanza kabisa kwamba itabidi pengine amtafutie mdogo wake au ajitahidi sana mtoto huyu awe anajichanganya kucheza na marafiki zake na vitu kama hivyo, lakini pia kama itawezekana basi aweze akamleta Tanzania pale nyumbani kwa Diamond Platnumz aweze akaishi na mtoto huyu. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania wengi sana wanamshauri Tanasha Donna kutokana na video mbalimbali ambazo utaziona za mtoto huyu ni kama anatia huruma, amepoa na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hapo chini andika comment na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na matukio ya kila siku. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.